Shoprite.
Kwa hiyo tuhakikishe kwamba ujuzi huu tuliopata tuutumie vizuri, na mimi ningeomba tufanye tathmini tuone kwamba je, baada ya wafanyakazi wetu kujengewa uwezo tunabaki vile vile au kuna kitu ambacho kinaongezeka katika sisi kupata wageni. Tuondoe zile siku ambazo labda pengine inakuwa ni piki, mtu anakuja tu kwa sababu kote kumejaa anakimbilia kwako. Tuchukulie msimu ambao ni low season, tujitathmini kwamba bado tunaendelea kupata watu wachache au kwa kuwajengea hawa uwezo wafanyakazi wetu tutaenda kufungua milango ya kuweza kupata watu walio wengi zaidi. Kwa hiyo nikutie moyo, maombi yako uliyoleta kwa serikali tumeyapokea, lakini sisi ofisi ya Waziri Mkuu tunaamini kwamba ujuzi nao pia ni mojawapo ya nyenzo muhimu ya ama kumvutia mtu au kutomvutia katika huduma ambayo unaitoa. Kwa hiyo haya yote mawili yanatakiwa yaende sambamba. Sera ambazo zitakuwa zinaleta chachu na mvuto wa watu kuweza kufika katika hoteli zenu, lakini pia kujiridhisha kwamba sasa wanapokuja kwenu kunakuwa na watu ambao wana ujuzi stahiki wa kuweza kuwahudumia. Kwa hiyo nimalizie kwa kukushukuru tena mwenyekiti wa Chama cha Hoteli Tanzania pamoja na Chama cha Umoja wa Hoteli za Kati kwa kushirikiana bega kwa bega na serikali katika kuhakikisha kwamba tunaratibu mafunzo haya mpaka leo tunafikia tamati. Tunashukuru sana na tunaamini kwamba huu ni mwanzo tu. Tukiwahitaji wakati wowote hamwezi kumwacha mama yenu. Kulikuwa na slogan inasema, nataka nisikie kwa sauti, alipo Mama Samia.
Wadau wa utalii tupo.
Safi kabisa, alipo Mama Samia.
Wadau wa utalii tupo.
Nashukuru sana na muendelee kuwepo na muendelee kumuunga mkono kwa yote mazuri ambayo rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anayafanya kwa ajili ya ustawi wa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo pia niwapongeze kwa mara nyingine wahitimu wote ambao mmepata fursa hii adhimu ya kushiriki katika mafunzo. Mimi niwatie moyo kwamba hiki mlichofanya, mmepandikiza mbegu ambayo itaenda kufungua milango ya mafanikio katika maisha yenu. Kwa hiyo niwatakie kila laheri, niwatakie kila laheri kwa kweli. Naendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu mafunzo hayo yakawe milango ya mafanikio zaidi na zaidi, na zile ndoto zenu katika maisha mlizonazo ziendelee kutimia, zikawe kweli kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tutawapa na vyeti ili kuweza kutambua ujuzi ambao mmeuongeza chini ya wakufunzi wenu mahiri. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena niwashukuru wakufunzi kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini mwisho na sio kwa umuhimu, niwashukuru kwa dhati ndugu zangu vyombo vya habari. Tumeendelea kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kila tunapokuwa tunafanya programu zetu za kukuza ujuzi. Kwa hiyo niombe tuendelee kushirikiana, muendelee kuhabarisha Watanzania kazi nzuri ambayo inafanywa na ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa inakuwa na ujuzi stahiki ili kuleta tija mahali pa kazi. Na niendelee kuwaomba kwamba katika swala la sekta ya utalii ambalo Mheshimiwa Rais alionyesha njia, kama nilivyosema ni la wadau wote, tuendelee kuitangaza nchi yetu ya Tanzania ili watalii wa ndani na nje waendelee kuvutiwa kuja kuona kazi nzuri ambayo tuna vivutio vya kipekee ambavyo huwezi ukavipata mahali popote mpaka uje tu Tanzania. Tuendelee kuvitangaza kama ambavyo rais wetu ameonyesha njia. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, ni siku ya kuhitimu. Niwatakie kila laheri katika shughuli zenu, na baada ya kusema maneno haya, naomba nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya kukuza ujuzi kwa wafanyakazi wa hoteli yamefungwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na hongereni sana kwa kuhitimu. Asanteni sana.
Mwezi wa sita tulikuwa hapa hapa tukikabidhi vyeti kwenye waongozaji wa watalii nchini, na leo tena wengine 600, karibu 637 wako hapa wanahitimu kwa hatua hii ya kukuza ajira na kwa kukuza ajira nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunashukuru sana. Pongezi iende kwa Mheshimiwa Rais ambaye amekuwa kiongozi wetu mkubwa. Mheshimiwa Waziri, tunaelewa mchango mkubwa sana kwenye sekta ya utalii ambao unao nchini, tukiona asilimia kubwa ya ajira inayotoa, lakini pia tunavyoendelea kupata fedha za kigeni kutoka nje, asilimia kubwa pia inatoka kwenye Wizara ya Utalii. Lakini hapo tumekuwepo na upungufu wa ujuzi kati ya sehemu mbalimbali za wafanyakazi wa utalii, na ndio maana tunafarijika kwamba wizara yako inaendelea kutoa program maalum ya kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba ujuzi unapatikana kwa wahudumu mbalimbali wa sekta hii, kuanzia wanaotangaza utalii, wanaowaleta, wanaowatembeza na hata wanaowahudumia. Maana Tanzania tumekuwa na historia ambayo sio nzuri kwamba wageni wengi wakija Tanzania hawarudi. Jukumu kubwa la hawa ambao wamehitimu leo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwavutia na kuwafanya hawa watalii wetu wanarudi kutalii Tanzania kupitia kupata huduma bora zaidi, vinywaji, chakula na utalii mzima wa Tanzania. Hivyo tuendelee kushukuru sana kwa niaba ya taasisi ya sekta binafsi ambayo ndio taasisi mwamvuli wa vyama vya biashara nchini. Tutaendelea kushirikiana kwa ukaribu sana na wizara yako na serikali kwa ujumla kuhakikisha tu sio tu ujuzi wa utalii, lakini kwenye sekta mbalimbali za uchumi wa nchi yetu tunaendelea kukuza ile ajira kwa kuweka mazingira bora ya kupata mafunzo ambayo yanahitajika na sekta binafsi. Pia tutaendelea kuhakikisha kwamba sera zinaendelea kuimarishwa kupitia wizara yako, sera za wafanyakazi, sera za waajiri, ili pia kila mtu apate kama mwakilishi wa TUCTA alivyosema, ili kila benefit za wafanyakazi wapate na waajiri pia wasiweze kuumia sana. Hivyo tunapenda kushukuru sana na kuwapongeza wote waliohitimu mafunzo haya. Karibuni sekta binafsi. Nyinyi wote hapa mmeajiriwa na sekta binafsi, hivyo tunatarajia kuona mchango mkubwa wa sekta binafsi ukiendelea kukua kadri ya tunavyoendelea, tukitambua kwamba tunatarajia kuvutia zaidi ya wageni watalii milioni 5 kwa mwaka. Nadhani na tayari tumeshakuwa watatu sasa hivi kwa Afrika kuwa kuvutia watalii, lakini tunategemea hivi karibuni tutakuwa wa kwanza, na hii yote itatokana na juhudi yenu kuhakikisha hawa wageni wanaenda kufanya Tanzania ama kuitangaza Tanzania kwamba ni nchi nzuri na ina ukarimu na utalii wa kila aina. Hivyo Mheshimiwa Waziri, hizo tu ndio salamu zangu kutoka sekta binafsi, na tuwatakie siku njema. Asanteni sana.
Asante, makofi mengi kwake.
Kushirikiana na TAESA, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeendelea kuwashawishi waajiri kuweza kuchukua vijana mbalimbali ambao wanahitimu ili kuweza kuendelea kufanya mafunzo kwa vitendo ili kuondoa changamoto za ujuzi nchini. Na programu zingine ambazo tumekuwa tukifanya, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni pamoja na shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA, na hivi tu wiki iliyopita tulikuwa katika hoteli ya Flomi pale Morogoro, na tumechukua wanafunzi wachache kwa ajili ya kwenda kutembelea na kuona yale yanayotendeka katika hotel na kile wanachojifunza kule darasani, je, vinaendana? Maana unaweza kuwa unafunzwa darasani nadharia, alafu ukaenda katika sehemu ya kazi ukakuta yanayotendeka ni tofauti na yale ambayo unajifunza darasani. Mheshimiwa mgeni rasmi, swala la rasilimali watu ni swala ambalo kama taifa kupitia viongozi wetu hususan Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan limeendelea kupewa kipaumbele, na katika mkutano ulioisha hivi karibuni, mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika kuhusu rasilimali watu Human Capital Summit uliokamilika wiki iliyopita, kwa sasa Mheshimiwa Rais alielezea Afrika ndiyo bara lenye vijana wengi zaidi, na takwimu zinaonyesha kuwa ifikapo mwaka 2050 Afrika itatoa katika nchi 10 zenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani. Na kwa mujibu wa World Economic Forum, zaidi ya 60% ya watu wa bara la Afrika ni vijana walio chini ya miaka 25. Hivyo basi kama nchi nafikiri kwamba bado tunaendelea kufanya juhudi zetu na kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Na sisi kama ATE tunaipongeza sana serikali Kwa jitihada hizi na kushirikiana na wizara mbalimbali ikiwepo Wizara ya Kazi kwa kuendelea kuhakikisha kuwa tunawajengea vijana wetu ujuzi stahiki.
Huduma bora, huduma bora. Asante Mheshimiwa mgeni rasmi na ndugu wafanyakazi wenzangu kutoka kwenye mahoteli, nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali inayoongozwa na mama yetu mpendwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuandaa mafunzo haya na kuyawezesha. Lakini pia nipongeze sana Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi ya Ajira na Vijana na Watu wenye Ulemavu kwa kusimamia mafunzo haya.
Nadhani kwa kutuwezesha au kuwezesha Royal Tour kuendelea kuwa nzuri zaidi. Pili, nitoe shukrani kwa ofisi ya Waziri Mkuu, ukiwa wewe kama kiongozi wa wizara hiyo, Wizara ya Kazi na Ajira. Hao wote ni waajiriwa. Tutoe shukrani nyingi sana kwenye Wizara ya Waziri Mkuu, ukiwa na wewe kama waziri. Tatu, Wizara ya Maliasili na Utalii. Nadhani baada ya kuwa wamewezeshwa kujishukuru pia, maana tuko kwenye kitengo hicho hicho cha Wizara ya Maliasili na Utalii. Na sijui niseme mwisho, lakini sio mwisho. Niwashukuru wakufunzi wetu kwa kujitoa kwa hali na mali kwa mafunzo ambayo umetupatia yenye tija na weledi mkubwa. Sisi nadhani tutakuwa mabalozi wakubwa, maana waajiriwa wa hoteli na mambo mengine tuko wengi sana. Sisi tunaenda kuwa, sisi ni wawakilishi. Katika wawakilishi nadhani tunaenda kuwakilisha vyema zaidi kwenye sekta ya utalii kulingana na mafunzo ambayo tumeyapata kutoka kwa wakufunzi wetu. Hebu tuwapigie makofi wakufunzi wetu. Na mwisho kabisa nitoe shukrani kwa wadau wengine wote ambao wamejitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kutuwezesha sisi wanafunzi. Tumekuwa, yani tunaenda kuwakilisha. Mheshimiwa, naomba nikuhakikishie hili. Unavyoona wanavyotabasamu hapa, tunaenda kukuwakilisha vyema na vizuri zaidi kwenye sekta yetu ya utalii. Asanteni sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.